Mtoto wako. Kwa Yesu Kristo tunamwapisha yule adui anyamaze kimya, bali wewe ukainuliwe sasa. Katika jina la Yesu tunaomba haya tukishukuru, amen. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi yako.
Nataka kusoma neno la Mungu hapa sasa, halafu baadaye tutaimba wimbo, tutaingia katika kazi. Funua Ezra ukurasa 477 wa Biblia. Nasoma mstari wa kwanza, maneno mengi kidogo. Ikawa katika mwaka wa kwanza, Ezra sura ya kwanza mstari wa kwanza. Ikawa katika mwaka wa kwanza wa Koreshi mfalme wa Wajemi, ili kwamba neno la Bwana alilolisema kwa kinywa cha Yeremia lipate kutimizwa. Bwana akamwamsha roho yake Koreshi mfalme wa Wajemi, hata akapiga mbiu katika ufalme wake wote, akaiandika pia akisema, Koreshi mfalme wa Wajemi asema hivi: Bwana Mungu wa mbingu amenipa falme zote za dunia, naye ameniagiza nimjenge nyumba katika Yerusalemu ulioko Yuda. Basi kila mtu katika ninyi nyote mlio watu wake, Mungu wake na awe pamoja naye, na akwee mpaka Yerusalemu ulioko Yuda, akaijenge nyumba ya Bwana Mungu wa Israeli. Yeye ndiyo Mungu iliyoko Yerusalemu. Na mtu awaye yote asiye salia mahali popote, aliyesalia mahali popote akaapo hali ya ugeni, na asaidiwe na watu wa mahali pale kwa fedha na dhahabu na mali na wanyama, zaidi ya vitu vitolewavyo kwa hiari ya mtu, kwa ajili ya nyumba ya Mungu iliyoko Yerusalemu. Ndipo wakaondoka wakuu wa mbari za mababa na Yuda na Benjamin na makuhani na Walawi na watu wote ambao Mungu amewaamsha roho zao kukwea ili kuijenga nyumba ya Bwana iliyoko Yerusalemu. Amen. Sasa tuimbe wimbo. Injili ya leo ni injili nimeamuliwa niiseme. Ni injili peke yake ya pekee kabisa. Ningelimwomba Rwitiko, mtu wa Mungu, aimbe, tuimbe pamoja naye wimbo wa Konde. Mmesahau labda nyimbo za Konde na karibu Rwitiko. Uko wapi? Anza.
Nono ili siku lyaku palakala boy nyimbo siku mukakumwa yakwakya weli igu Yesu iku.
Ni kwa sababu kila mtumishi wa Mungu anakula, anakunywa, anavaa, anaishi vizuri. Na watumishi wa Mungu wengi hawana shida, tunaweza kuwa tumesahau, lakini roho ya Mungu iko kwenye Injili. Injili ya Yesu. Unampenda Mungu na una wito kimoyo, utaona kwamba hali ya giza imeanza kurejea dunia nzima. Giza imebaki, Mungu kila mmoja anamjua kimawazo. Kwa hiyo hebu leo Bwana Mungu aamushe mioyo yetu na nia yetu na wito wetu. Nikitaka kurudi nyuma sana sana, wakati wa mwanzo wa uamsho, wengi walikuwa wanamtafuta Mungu, wanafunga, wanaomba sana. Sasa hakuna. Sasa ni hali ya kuomba kwa imani tofauti na kwanza. Tunaweza kuwa tumezembea tayari, nafasi akaipata shetani, ameitumia, tukasahau tulikotoka na tulivyoahidi. Na nchi yetu, nashukuru wengi wataingia kwa Bwana, sababu mimi katika kutembea ninaona nchi nyingi moto wa Bwana au kimulimuli cha Bwana kimeshazimika kabisa. Kuna madhehebu tu ambayo ni sugu, yako pale pale tu, yamekaa hapo, hayajishughulishi na kuwaendea watu, hakuna, ni sugu. Kibibilia pia inaitwa makanisa au mahekalu sugu, yanayojua kwamba kila mwenye haja atakuja mwenyewe kanisani. Hatuwatafuti sasa kondoo, hatuwatafuti kondoo. Siku moja Bwana aliamsha nia yangu nikiwa Dar es Salaam mwaka 68. Hebu nikueleze sasa. Baada ya mkutano wa pale Temeke 68, pana mtu mmoja tu alisema, mchungaji, ningependa mgeni huyu aje kwangu, alale kwangu. Yeye alikuwa ni askari polisi. Ninaomba, nataka nikichukua alicho nacho. Kweli, ninaomba hilo tu, alale kwangu saa ya mwisho wa mkutano, kesho nitamleta kanisani. Mchungaji akakubali, akaniuliza, nikakubali, nikaenda mimi na mama. Wakati huo nilikuwa nina mikutano mikubwa mikubwa mingi, si mikubwa kama ya leo.
Kwa mwaka nilienda kama mikutano 56 kwa mwaka, na mikutano ile mikubwa ya sehemu fulani fulani nilikuwa nikifanya siku zile wiki mbili, nilikuwa nafululiza hata miezi, sifiki sirudi nyumbani. Nikitoka hapa naenda mkutano mwingine. Usiku wake Jumatatu ile, pamoja na kuchoka, lakini nikaamka. Wakati wa kuamka nikamwona mtu kwa mbali anakuja. Nikashangaa imekuwaje nione na kuta zipo hapa, na naona mpaka na miti, na mimi si kwamba nimelala, na miti naona na mbuga kidogo, na mtu yeye anakuja. Baada ya kuingia ile nafsi ya dhambi ya tangu Adam ikavutwa, nikawa na nafsi ingine. Basi yule mtu alitokea hapa umbali kidogo tu na katika nyumba, akatokea akaangaza macho. Mtu yule mzuri tu, mweupe kama lile donge la jua. Litazame jua sana lile donge lake, weupe wake unafanya namna hivyo, pamoja na nguo zake, halafu na macho yake utafikiri kimulimuli cha tochi. Kwa kuwa imeondolewa ile dhambi, ile nafsi ya dhambi ya asili ya tangu Adamu, nina nafsi ingine mbali na hiyo. Sikuogopa. Yule akaniambia, nataka sasa ninakuijia ugeuke nyuma yako, geuka mara moja. Nikageuka. Akaniita tena mara nyingine, Moses, sikiliza, utazame umati huu, utazame umati huu. Nikautazama, nikamtazama. Badala ya kucheka kama alivyotokea, alitoa tone moja la machozi kutoka hapa, tulikaanguka to. Nilipoanguka chini, niliona mafuriko kama ya mto. Akasema, hivyo ndivyo huzuni yangu, niliyowaita, niliyowachagua hawawezi tena. Nimekosa mtu aliye mfano wangu, asiyechuja. Mioyo ya wengi imezimika, na watu hawa weusi wao inajulisha wote watahukumiwa. Sasa geuka, nenda kwao, kajitolee jinsi niwekavyo mtu awekavyo sadaka yake kwenye chombo akaitupa, ndivyo iweke roho na maisha yako kwa watu hawa, ujitupe mwenyewe, nenda ukafanye haya. Yule mtu akarudi nyuma, akazemzea pale juu, akafunikwa na ule utukufu aliokuja nao, akarudishwa juu. Bado naendelea kumwangalia, nikasikia sindano ya Bwana, ile dhambi ya asili ikarudishwa ya tangu Adamu. Ndipo nikasituka. Nilitaka kutimua mbio saa hiyo, maana niliona utukufu ukitetemesha pale. Wakati wa ombolezo la utukufu wake Mungu, yule mwenzangu tuliyekuwa naye chumba kile, mwenye nyumba, kumbe amesikia vituko pale ninapojibu, na najua hakika utukufu ule aliusikia, alijihisi ndani kwamba pana Bwana hapa.
Niliomboleza, mzigo wangu uliongezwa juu ya mzigo. Nafikiri ninyi nyote ni mashahidi. Bila kujihurumia wala kuyajali maisha haya, nitakaa, nitalala wapi, nitakula nini? Niliongezewa mzigo mzito. Nilipokuwa nikikumbuka huyo mtu, inakuwa kama ndio anakuja sasa. Hata leo nina siku zangu, siku zangu ninazo kwa mwaka mara moja. Huwa nafunga chumba changu cha sala, sioni mtu, sisemi na mtu, sifikiri ya mtu, sisikii uchungu labda wa maisha, sina hali ya maombi, lakini ninafikiria tu, kufikiri juu ya Mungu na mimi kumfikiri huyu Mungu, niko sawa mpaka leo, tangu Bwana uliponijia mwaka 46, niko sawa au nimebadilika? Ninafikiri juu ya utendaji wa Mungu tokea manabii. Uliza kwake ukamilifu wa Henoko ulikuwaje? Henoko kuitwa mkamilifu akachukuliwa juu, akitoweka tu duniani, wakimwona akienda, ukamilifu wake ulikuwaje? Ninayo sehemu gani iliyobaki Bwana? Naondoka, narudi kwa akina Mahalaleli, narudi kwa akina Metusela, historia zao mpaka Nuhu kuchaguliwa katika watu wa siku zile, kwamba ninaona wewe unafaa, ninakuchagua sasa, jenga kanisa. Kila atakayekuja ataokoka na hasira nayoileta. Jenga safina. Nuhu alitii, alitumia mali yake yote kununua vyuma, kununua misumari, kununua chokaa, kununua lami, kununua mali ghafi ya kuunda meli orofa tatu. Alitumia fedha nyingi, akiba yake. Ninajiuliza, je, Mungu, nimetumia mali yangu kweli au najiwekea National Bank of Commerce? Ni jengo liko kimya tu, liko hivi. Wakoje walioweka benki yako juu? Wakoje Mungu? Nafikiri Henoko alikuwa mmoja wapo, maana mpaka Mungu kumnyakua ufahamu. Si kwamba tu alikuwa anafunga na kuomba, sio hilo. Watu tuko wafupi sana kuwaza ya Mungu, hatuko mbali kwamba ukamilifu manake ni kufunga na kuomba siku zote na kuamuru pepo. Sio hilo. Hiyo ni sehemu yako ya kukusaidia, lakini kuitwa mtu wa Mungu. Musa alikuwa mtu wa Mungu, mpole kuliko wanadamu wote duniani. Danieli alikuwa mtu wa Mungu. Ni vipi namna kuitwa mtu wa Mungu? Na hali naye alikuwa akikaa vijijini kama sisi, alikuwa na watu na matatizo, alikuwa na hali mbalimbali kama sisi. Vipi kuitwa mtu wa Mungu? Unafikiria mpaka Yesu Kristo kuzaliwa, tukaona upole wa Kristo. Watu hawakumuona mabarabarani anazurura, anamwaga pesa yake madukani, na mtu wa Mungu hana wazo hilo kabisa. Mtu wa Mungu anataka kumvika Mungu. Sisemi usiweke benki, la, weka, lakini ujue Unaweza ukaziacha kwenye benki. Bwana akahasilishwa nawe, akaamua ufunikwe na udongo, na ile mali yako igombaniwe, ipiganiwe na ndugu zako. Utakapokwenda juu, Bwana Mungu anakusema ondoka kwangu. Ulipokuwa duniani ulifikiri unavyovipata ni mali yako, hukujua ninakupa ili unipe. Hukuwa na mafunuo hayo, ulipenda kuitwa tajiri. Yako wapi uliyoyakusanya duniani? Nawe hutayapata uliyoyakusudia. Ninarudi katika siku za leo za Injili, watu walivyokatiliwa kumtaja Yesu kuwa ni Mwokozi. Wewe unajua historia ya kanisa ya Injili. Wengine walikatwa vichwa, wengine walitolewa macho, inaingizwa chuma ya moto wakati mtu umefungwa na kamba, hugeuki hata, shingo imefungwa mpaka hapa imefungwa, mikono imefungwa, miguu kwenye mti fulani uliochimbiwa. Kinakuja chuma kutoka kwenye moto, kinaletwa ili umkane Yesu kwamba si Mwokozi. Vinaletwa vyuma, vinalengwa kwenye macho, vinawaka vyekundu, vimepinda mwishoni, kinaingizwa mpaka kwenye fuvu la kichwa, halafu kinatolewa kwa kuminywa, linatoka lile donge la jicho, unabaki na shimo mwili wote namna hivi. Saa hiyo hata wale marafiki uliokula nao hotelini hawapo, wale watu waliokuuzia TV hawapo. Saa hiyo uzuri wako huna. Saa hiyo ni kuitetea roho yako. Bwana Mungu alipendezwa na hayo, alifurahia kuyaonja mateso ya mwanaye, sawa na wale wa zamani. Lengo lake ni kuuteka ulimwengu umgeukie Mungu wa majeshi. Leo watu tunapenda kujaa makanisani, hata tunachokiabudu hatukijui uwezo wake, wala Mungu wetu tunayemwabudu hatumuoni, wala sauti yake hakuna aliyeisikia. Tunaingia tu na kutoka kama tulivyoingia. Hii haimsaidii Mungu wala wewe wala yule aendaye juu. Inamsaidia mtu aliye na mazoea ya kuingia kanisani kwao. Na tangu Yesu Kristo mpaka leo, hali ile ile ya kujisahau. Unao kitu kimoja kitumeletewa usingizi unatufanya tusahau yaliyotupata mchana. Tunalala 444, ukiamka unakumbuka. Lengo la Mungu ni kuwaleta wote kwake. Siwezi kusema Bwana Mungu alirudi mwaka huu, alinijia tena mwaka huu. Nashukuru kwamba anaweza kuzungumza na sauti ya Mungu, siyo ya mwanamme wala siyo ya mwanamke. Sauti ya Mungu ni neutral, katikati. Ukigeuza huku haiko, huku haiko, utajua huyu ni Mungu. Lakini saa hiyo ni tetemeko lazima liwepo. Usikubali maono unayoletewa ukasema ni ya Mungu. Usikubali. Shetani ana uwezo wa kuleta maono na akakuchanganya huduma yako. Jilinde na ndoto, jilinde.
Na vijana wanaohubiri haraka haraka wakisimulia maono na ndoto. Wazungu wanasema very danger, ni hatari. Linda nafsi yako isipotee au isipotezwe. We ni mtu mzima, inabidi watafutie maisha yako mahali gani utayaweka forever, milele na milele, ambapo hakuna atakayekusumbua. Koreshi akaamshwa moyo wake amtumikie Mungu. Ninashukuru ndugu Kuziganika ana karama ya kuambia watu wavilete vyote kwa Mungu. Mwinjilisti Kuziganika kutoka Dodoma, Mungu amembariki sana kwa somo hilo. Na wachungaji wanaochangisha michango mingi kanisani, hao ni marafiki wa Mungu, ni watumishi hakika, wanafanya kazi aliyoiazimia Mungu. Kwa sababu gani? Koreshi alisema, lete dhahabu, lete fedha, yaleteni yote, yachukue vyombo vya Mungu kuvirudisha Yerusalemu. Vileteni vyote, ili Bwana aitazame mwisho wako, au tazame na kuangalia mwisho wako wakati unakufa hapa duniani. Sisi wachungaji tuna desturi ya kusali sala nzuri ili usichukizwe. Tuna asili ya kupamba sala zetu na kusema marehemu alikuwa mtu wa Mungu, alikuwa hivi na kabla ya kufa alisema hivi. Hiyo ni hadithi ya Abunuwasi. Lakini ujue mwisho wa kila mtu ni mzuri au mbaya. Mwisho wako utajulikana, utajulikana kwa Mungu. Unaweza ukaacha maneno mazuri, lakini kiko kitu ulichokificha ambacho ni Mungu tu atakuaibisha siku ile, kwa sababu atakurudisha. Roho yako itatupa kuzimu. Kadri inavyosumbuka ndivyo unavyomwona mtu anavyorukaruka kitandani. Maana yake nini? Maana yake ni hivyo, huna habari. Roho inaenda mbinguni ilikotoka, kumbe ilikuwa imefichwa, imeficha siri, dhambi ambayo mwingine hajui ila nafsi yako tu. Kule inakuta mlango umefungwa, inatupwa kwa hasira na Mungu mpaka kuzimu, ambapo ni sehemu ya kutisha. Kule haitaki ikae, kubaya mno, inarudi haraka, inarudi mwilini. Mwilini nakuta roho ya mauti imeingia, imo ndani ya kufa, inafukuzwa. Mtu anajitupa inapotoka tena ile roho kwenda juu, inaingia, inakwenda kuzimu, inarudi, inaingia mwilini, inatupa, inakwenda mwili, anajinyonga nyonga hapo kitandani, mwisho tayari ile kufa tu imekwenda, ndio kufa mtu. Ufahamu imetupa kuzimu. Aliye wa Mungu hufumba macho na kunyamaza kimya, basi fahamu yuko juu. Mengine na hotuba na nini na sala zetu wachungaji ni bla bla ya teolojia, psychology ile. Na habari tumefundishwa namna ya kuteka mtu mawazo. Unayo habari lakini au unaingia kanisani tu mradi unakuja kuabudu. Tumefundishwa kuteka nyara roho, mawazo ya watu. Moses Kulola anayafumua yote, kuaibisha psychology hiyo. Hata wakati nimo chuo cha kichungaji nilisema hai nataka max, Ishinde mtihani wangu, lakini sifuati nitakapoanza kazi ya Mungu. Ni mawazo ya kidunia. Hii ndio maana ya theolojia, ni elimu tu. Utaweza kuitwa Doctor of Divinity. Umesoma mpaka miaka 7 Biblia, una PhD. That's nothing. Haisuju chochote kumtetemesha shetani. Ndio shetani anakusogea zaidi. Isikilize injili ya mtu anayeokoka na kuanza kuhubiri. Hiyo ni nzuri kuliko ya mtu. Sasa ni ole wa vijana. Mwenzako, nimemimina maisha yangu kwa Bwana, naenda kuichukua taji ya heshima. Uchungu wangu ni kwamba injili zimeharibiwa sasa hivi na vijana wenye akili wanatumia akili. Hata siku ile umo njiani natembea, kaa na Mungu tu. Hiyo itakusaidia wakati unasimama madhabahuni. Watu wote watachukua yale uliyoyakusanya kwa ajili ya mahitaji yao, halafu utabakiza ingine nguvu itakayokusaidia kuhubiri. Halafu wengi hasa natafuta vijana mnakimbia sasa hivi, hamwezi kujihurumia wenyewe. Mimi siwezi sasa hivi, miaka ni mingi sana nimtumikia Mungu, miaka 56. Utumishi wa injili ni mzito, lawama hazikosi, na Bwana ataamuru sindano na nyundo sikuharibu. Haipo kazi ngumu kama ya kuwaleta wengi kwa Mungu. Paka roho ya Koresh iliyorubuniwa akaitwa mtumishi wa Mungu. Koresh, mtu ambaye alijulikani wa mataifa, amejulikana aliyewatesa watu, lakini Bwana Mungu alipokosa mtu akaamsha nia na roho ya utumishi kwa Koresh. Kazi yake ya kwanza ni kurejeza vitu vyote vilivyotekwa na shetani kupelekwa Babeli, kuvirejeza vyote, vyombo vya Bwana vile vya dhahabu, mabakuli nini, dhahabu, fedha. Koreshi akavirejesha nyumbani mwa Mungu vyote. Ndivyo kazi ya kuzi anayoifanya leo, kurejeza, kutoa michango, kusema michango, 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 ni kuvirejesha sadaka, fedha, vitu vya Mungu vilivyomo katika mikono ya watu, vinarejeshwa kwa Mungu vyote, ni kuvileta kwa Bwana. Ulivyokusanya vyote uvilete kwa Bwana, sio vyako. Kama una roho ya kwenda huko juu ni vyako, lakini ujue mwisho umekukaribia. Wote waliokaa juu ya mali zao wako wapi? Koreshi alivirejesha vyote kwa Mungu, akabaki tupu. Akaamuru vipelekwe nyumbani mwa Mungu Yerusalemu, na akatoa sadaka zake zingine nyingi na vyakula na farasi na magari, vikachukua watu kwenda Jerusalemu toka Babeli.
Toa sadaka, sio hii. Sio hiyo. Rejesha vyote. Mungu kamwe. Sikupingi kuweka akiba benki, weka tu. Mimi nasema kwao walio na macho ya Mungu, wasio nayo nahubiri, napiga kelele bure. Lakini Yesu anatokea pale mawinguni. Ninakumbuka wazi wazi, ninapokumbuka mambo ya injili hapa nchini, kadri miaka ya 60 niende Mtwara, sema hakuna waliookoka kule. Kule ni hidden people, watu wasiomjua Mungu. Lakini mwaka 65 Mungu akaonyesha, akaleta nia, shauku niende Mtwara, Songea na Lindi, ambako hakuna neno liitwalo wokovu, hakuna wokovu. Wewe huku unamsikia Yesu Mwokozi, lakini kule ilikuwa hakuna. Watu waliishi hivi hivi tu. 65 nikamwomba Mungu, nitakwendaje kwanza? Siku zile bado natembea kwa miguu. Siku zile sijaanza kuingia kwenye treni, mabasi. Tulikuwa na injili ya miguuni tu, iwe mbali iwe mikoani, tulienda kwa miguu. Nayo habari hiyo, sikutishi, sikucheki, sikukosoi ulivyo, na kushuhudia wapi Mungu amenipitisha, ili na wewe ufanye sehemu yako kabla mwisho wako haujaamuliwa na Mungu. Ukiwa kijana, ukiwa uchi, hakutakuwa nguo tena, wala hakutakuwa na kujificha tena. Ukiwa uchi, vyote vimebaki duniani. Ungelivitoa vyote siku zile na kufunga furushi na kulipeleka kwa mtumishi wa Mungu. Kanisa wasema, naleta sadaka ya nguo zangu, avae Bwana, wape utakaopenda kuwapa, usitake kujua zitakwenda wapi. Lakini utakumbuka, na ambapo ni vya gharama mno, gharama ulivyovinunulia inaweza ikakuuma ikiwa mtu ataviiba, na ikiwa mtu utamkuta navyo amevivaa, pale pale utaita polisi akamatwe yule mtu. Wala huwezi kujua kwamba Mungu aliruhusu kwa sababu huvitoi, akaruhusu unyang'anyi uingie kwako. Wewe huwezi kujua, anaruhusu unyang'anyi ukaingia ukachukuliwa vyote. Heri mnyang'anyi aingie akose cha kuchukua. Wakati kufika kule Songea tulikosa chakula kweli. Fikiri wote mnakumbuka, nilikuwa na kijana siku zile anaitwa Sikapize. Alisema, baba na mimi naenda. Kasema mimi naomba Mungu sijaenda, moyo wangu uko Lindi Songea. 65 ikapita 64, 66, nikipiga magoti Lindi Mtwara Songea, nikipiga magoti Lindi Mtwara Songea. 69 nikasema kufa na kupona kwa aina yoyote. Mchawi anaenda kwa nyungo, mimi naenda kwa jina la Yesu. Nilitoka Mwanza nikamwambia Sikapize tukutane Makambaku. Tukakutana Makambaku, nikawaaga wazee wa Mkishala, Mwaisabila na wengine wengi, wengine ni marehemu Andengenye, Mwamwenda. Nikawaaga kwamba nayatoza maisha yangu, nirudi nisirudi sijui, sina thamani na maisha yangu.
Maana nimeugua hata nini kansa, nimeugua miaka ya 50. Niliomba kufa, nikasahau kwamba Bwana aliniita mwaka ule. Bwana ulipofika wakati wake akaiamuru kansa itoke, ikainuka kutoka kwenye kiti chake ndani ya mwili, ikatoka. Huyo Bwana atayalea maisha yangu. Tunaenda Lindi, tutafika Songea, hatujui ni mwezi mwaka gani. Tutafika Mtwara, Lindi. Tukaondoka baada ya kushuhudia Njombe yote, vijiji na vijiji. Tukaingia barabara kwenda Songea, tukaingia milima, ni milima mirefu, lakini tulikuwa tunateremka na kupanda. Tulitembea kutoka Njombe kwa kweli mwezi mmoja, tukafika Songea. Hali mbaya, tukausambalia Mtwara, tukamnena Yesu ni hai, anapenda wote waingie mbinguni. Hana furaha na kufa kwa mtu, hana furaha kupotea kwa mtu, hana furaha. Mgeukieni Mungu, acheni dhambi, acheni anasa, acha starehe, acha bia, acha kuingia kwenye mabaa, acha kuingia kwenye magenge ya mtwango. Tunasoma kwenye magazeti wanatwanga, sijui kutwanga nini. Acha kuingia huko, acha. Tukahakikisha Songea tumeipa Injili. Twende Mbinga baba, kijana ametoka kwenye mauti siku hiyo, maana mauti ilikuja, tulikuwa tunalala kwenye mito. Kesho yake nikaamka, nikayatazama macho, nikaona macho mazuri, nikasema Bwana ametenda, na ndivyo alivyopona. Tuliondoka kwenda Lindi tokea Songea, misitu minene, simba, aina zote za wanyama, njia mbaya siku zile miaka 60. Ndio tumemaliza kupata pata kidogo uhuru wetu, hatujaanza hata kutengeneza, lakini tulikwenda tukamaliza maili 400 na tulimaliza kwa miezi 3. Tunalala porini, tunalala kwenye mito. Ungetuona usingetujua sura. Kwa nini mtu usumbuke? Unajua kuna usije ukakaa kimya ukafikiri dunia inaendelea. Dunia sasa inakwenda kumiminwa hukumuni. Usipojua utafikiri dunia maendeleo. Ujue sasa dunia inaenda kumiminwa motoni, na vyote vilivyomo ulivyovikusanya vitakuwa vya nani? Mtumikie Mungu kama Koreshi. Koreshi hakuhubiri Injili, lakini alitoa alivyo navyo vyote, akaruhusu hata alivyoviteka nyara kwa Bwana, kwa akili yake na ujuzi wake na vitu yake vyote vimrudie Mungu. Tunaweza tukazidiwa na mtu hata hana neno la Mungu asili yake, mtu wa mataifa akawa mtu wa Mungu zaidi kwa kuihubiri Injili kwa matendo, kwa wakati wake, kwamba kitu hiki nikifanya hivi kitasaundi milele na milele. Hata kutumika kwa Mungu si lazima upige kelele madhabahuni, no. Tenda kitendo kitakachomsukuma Mungu kifuani. Boom. Tayari ni kitendo hiki kimoja tu.
Unaweza kumzidi asimamaye madhabahuni siku zote. Hubiri Injili kwa aina hiyo kwa ajili ya faida ya nchi yetu na watu wetu. Tuwachukue mamilioni ya watu wa Tanzania, sura zao zipatikane kwa Mungu kwa matendo. Ukatende mema, usimkasirikie daktari ikiwa alikuwa na hasira wakati anakutibu, ikiwa alikuwa na hasira wakati anamtibu mgonjwa wako. Usiseme maneno makali ya kumhuzunisha, wala nesi usimsumbue wala kumhuzunisha akakasirika, mwisho aanze kuwakaripia wagonjwa. Ni kwa sababu tu hujahudumiwa vizuri. Unaandika na kwenye magazeti kushutumu madaktari na manesi wasivyojali wagonjwa. Huwezi kujua wewe mwenyewe kazi ulio nayo imekushinda, na yeye kazi hiyo kama binadamu anaweza akapotoka. Umesahau jambo hilo, unalaumu tu, na wewe unasema unaenda kwa Mungu. Waendao kwa Mungu hawako hivyo, wana macho ya Mungu yanayoona mbali. Wanajua nikifanya hivi nitaharibu hivi. Hata kama anaudhiwa anakuwa kimya, hata kama amesitushwa anakuwa kimya tu. Wakati janga la polisi, wengi wakakamatwa katika wizi. Hata ukisoma magazeti, wengi wakaanza kushutumu polisi kwamba jeshi la polisi wezi. Tukimbilie kwa nani sasa? Ikiwa na askari polisi nao wananyang'anya, ni wezi, tukimbilie kwa nani? Wanadiliki kuandika kwenye magazeti. Umejisahau wewe pia umemnyang'anya Mungu. Amekupa afya, amekupa elimu, ukashinda mitihani tangu darasa la kwanza mpaka la secondary, mpaka high school, mpaka university, mpaka ukapata kazi hiyo, ili ujihudumu, ule na kunywa, uwahudumie wazazi wako, na halafu urudishe vyote utakavyovipata kwa Mungu. Badala yake umekuwa mnyimifu, hata mama hujapeleka hata blanketi. Vyote unajifurahisha na makahaba wa kiume, marafiki. Vyote unaviwekea kwenye benki na kujenga nyumba yako duniani. Hujamnyang'anya Mungu? Kwa nini umlaumu askari polisi? Na wewe mwenyewe ni mnyang'anyi mbele ya yule aliye juu. Heri amnyang'anyaye binadamu kuliko kumnyang'anya Mungu. Umesahau upande wako. Napenda kukwambia hivi, hakuna sehemu njema kama askari polisi. Unalaumu bure tu. Inawezekana mmoja, wawili, 10, wanane, wangapi kati ya polisi ndio wana moyo wa wizi, lakini sio jeshi la polisi, sio askari ya polisi, sio. Usilaumu, usije ukalaumiwa. Bila polisi hatuishi. Huwezi kushukuru kwa yaliyo mema, unalaumu tu kwa mabaya yaliyokupata. Hebu waondoke hao kama tutaishi salama. Jitoe kati yao wanaotoa maneno. Wewe ni mtu wa Mungu. Kuru polisi na kuwaombea vijana wetu. Halo, Injili. Kama utasikia moyo wako leo, umalize vema na Mungu, ukubali kuitwa, usikie roho ya kuku encourage. Tusipende tu kwamba leo tumebarikiwa kweli, hiyo haijatosha. Bwana anatuona hatuna baraka.
Hiyo tu ni furaha inayochemsha mioyo yetu. Basi kwa siku moja ya pili ukikutwa na ugonjwa ni wewe yule yule umerudia hali yako ya juzi. Unaona? Lakini tufanye nini sasa? Tuihubiri nchi yetu kwa wakati uliokubalika, uliobakia, kijana na mzee. Sasa hivi hakuna wito kwa vijana tu, na wote wanawake. Tulikuwa tunazungumza kila kwaya ukiona majority, yani wengi ni wanawake. Kila kwaya ikisimama wengi wanawake. Kwenye crusade 80% ni wanawake, 20% ndio wanaume. Muko wapi wanaume? Utajitetea chochote? Utasema nilikuwa Bwana Mungu alituambia tufanye kazi kwa jasho ili tule, kwa hiyo mimi nafanya kazi, mama yeye acha aende. Hutasema hivyo mbele ya Mungu. Mungu hana hiyo. Mungu hana hilo. Unalo wewe. Ufalme wa Mungu unatekwa na wanawake. Popote nakokwenda ni wanawake wengi. Kiumbe ambacho kinadharauliwa nyumbani, katika ukoo ni wanawake. Hao ndio wanatangulia katika ufalme wa Mungu. Mwanaume utaulizwa, utaulizwa tu, utaulizwa. Na siku hiyo ukitetemeka, wala mimi mchungaji wako sitakuwepo kukutetea, hata askofu wako, hata nani, hata mtakatifu, sijui ungia mtakatifu fulani ututetee, sijui hakutetei. Halo, changamka, jiokoe mwenyewe, jiokoe mwenyewe, jiokoe, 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 jiokoe. Hayapo maandiko yanayosema hivyo. Kila mtu atasimama peke yake mbele ya Mungu na utatoa hesabu ya maisha yako. Hakuna atakayekutetea, haipo. Hiyo ni theolojia, ni elimu tunayofundishwa kwenye Bible school yetu. Hutaweka wakili wala lawyer wa kukutetea mbele ya Mungu, wala hakuna atakayekusemea. Hello, hii ni Injili. Unapenda niendelee kusema? Kifo cha Injili kilinipata Mtwara. Nikamwambia kijana, nikifa peleka salamu kwa mama, ninamwombe awe na ujane mwema, mimi nakufa sasa. Nikasema nipeleke mti ule ukanilaze, maana hatukupata chakula kabisa. Ndugu zetu wa Dar es Salaam walitupa senti, hazikutosha. Wakati tunabania, tunabadilishana kikombe kimoja, mwingine anywe asubuhi cha chai, mwingine anywe jioni. Ikakosa hata senti, na haturuhusiwi kuomba, haturuhusiwi kabisa. Utamwona mtu wa Mungu anakufa hivi hivi, haombi. Ndio maana huwa nasihi sana watu wa Mungu kuwahurumia wachungaji wenu. Ukimwona mchungaji amejirunda mwili, usio kwamba anavyo, ni mwili umbile lake tu, lakini hana kitu. Wasaidieni watumishi hao. Heri wewe ubaki tupu kuliko mtumishi wa. Nikamwambia sikapize. Sasa hubiri Injili kijana, sina mwingine wa kumwachia. Kama sasa ninavyomuona mwanangu hapa. Ukimwona huyu ujue mimi niko nyuma. Ukiniona mimi yuko huyu. Ukimwona na kuomba mchungaji, nataka kuja kwa kuhubiri, mpokee tu. Ni sawa umenipokea mimi mwenyewe. Heri, maana naenda sasa.
Wale wenzangu nimewakuta Amerika wamepumzika. T. Osborne anatetemeka hivi tu. Na Billy Graham sasa mdomo upande polarize, anasukuma kwa wheelchair. Oral Roberts anakohoa mpaka wanamlaza hospitali, flu. Akipona siku mbili ya kikohozi hawezi kupumzika mpaka ana faint, anapoteza, anazimia. Wakiulizwa anasema mwiba. Bwana Yesu ametujeruhi. Wana Injili na nyinyi mko vijana, ujana wenu mnaumalizia kuitafuta dunia. Hebu tuone ilivyokupa ile dunia. Imekupa utafute kitu cha faida. Bila faida hufanyi biashara. Ningekuwa kijana ningehubiri zaidi hapa. Wakati nikiwa kijana nilichukia ujana, nikasema niwe mzee, sitaki majaribu ya ujana. Bwana amenileta uzee huu, sasa natamani ujana. Na wewe upo. Wakati nikiwa hapo Mtwara saa 8 mchana, nina hema kwa shida, hatuja na maji, miji ile ilikuwa hakuna, kuyanunua tu glasi ilikuwa hela 5, na hela 5 zamani ni nyingi mno. Hela 5 napata glasi hotelini. Sehemu ile wakati wa wakoloni ilikuwa imeachwa tu hivi hivyo. Hatukuoga miezi, huwezi kuyaona maji. Harufu ya mwingine, kumbe na wewe unanuka hivyo hivyo. Mili imeota magamba. Tunatafuta roho za watu. Sasa siku moja, mwaka moja pale Mbeya, uwanja wa Ngoma, aliokoka mtu pale Mbeya, uwanja wa Ngoma pale. Na alikuja baadaye kumuona mchungaji. Sema mimi naomba tu, nimefanya kazi serikalini miaka mingi, sipandi cheo, wenzangu wanapanda wapya nini, mimi niko hivi hivi. Nipande na mimi nitamtumikia Mungu. Watu wa Mungu walimwombea huyo mtu hapo Mbeya miaka hiyo ya 60. Na muda haukupita, Bwana Mungu akazungumza na mkuu wake Dar es Salaam. Alikuwa anafanya kazi regional block. Akapanda cheo, akapita vyeo viwili, akawa ofisa utawala, ofisa utawala wa mkoa, akapigwa na transfer Mtwara. Saa hiyo na yeye sasa pale pale Mtwara tupo, akapita njia anatoa kazini. Hujambo kijana? Jambo. Nini hapo kijana unafanya? Anaumwa huyo mtu? Mimi sikapize. Na huyu Moses Kulola yule akashika suruali namna hivi, kama ka kijana kamoja kanaimba hapa, kanaimba kanafanya namna hivi, na akapenda sana ka kijana hako kwenye kawa ya Parapanda, hamkaona kinyie, kanaimba kanafanya miguu namna hivi, alafu kanafanya, na akapenda sana. Yule akaja akashuka, akashika kichwa akatikisa, alisema neno moja tu, we Juba, we Kyala, Kyala kwangu mwikemo unende mbibi ngobokere fiju. Nimesikia watu wako wakihubiri mji huu wa Mtwara, sikujali kuulizia ulizia ni nani, kumbe ni huyu huyu mtu tuliyekutana kwetu Mbeya. Alisimama akashika kichwa hivi, alilia, alilia, alilia.
Akaniinua hapa. Sina habari, siwezi tena kabisa. Kaniweka begani, tukaenda. Nimewekwa hapa, nafanya na break, nazembea. Akafika akaniporomosha chini, kamwambia mama, haraka sana chai, haraka sana, lete maji ya kunywa tu, sisi hatuwezi kuuza, lete tu. Kanipa. Ukitoka katika hali ngumu ya namna hivyo, usinywe usile sana, unaweza ukaharibika tumbo. Nikanywa glasi moja, nikaona akili zinarudi, na baadaye chai, nikaona moyo sasa unagonga, kifua kina, nikasema nitaishi. Tukakaa kwake siku hizi, nikaanza kumsumbua, naenda Newala, naenda kwa hubiri ndugu zangu huko hakuna naenda Newala. Akatupa nguo hizi zetu zimeharibika, zimeisha, akazitupa. Akatupa mavazi yake, katupa pesa ya kujipakia kwenda Newala toka Mtwara. Tumehubiri Mtwara, tukaenda huko Newala, akatupa na pesa za kula njiani. Akapiga magoti akasema, Bwana nihesabie hili pamoja na dada yangu niliyemwacha Mbeya, ambao tumeachwa wawili tu, naye Mungu ambariki. Tukaondoka. Neno hilo sitalisahau mpaka nitakaposimama mbele ya Mungu siku ile. Nitamtaja ndugu huyo, Bwana muhesabie haki, aliyeibeba injili kwa mali yake. Leteni vitu makanisa yajengwe, vikusanyeni vitu alivyowawekesheeni Mungu ndani ya manyumba yenu. Utajiri wote na mikufu yote mliovikwa shingoni ni Bwana amewekesha kwako, ni Bwana amewekesha kwa. Vileteni vyote katika nyumba ya Mungu, ili ukoo wako na nyumba yako na jina lako lijulikane katika ufalme wa Mungu. Anayetaka utumishi na roho na karama ya injili ajitweze katika maisha haya magumu ya injili. Nafikiri atanijia hapa. Unayekawia baraka huchukuliwa vya kwanza, uliye nyuma mbali yatosha. Njoni kwa utulivu.
Kichwa chako kilaze kifuani mwangu,
Njoo ukiinua mikono yako juu, useme, Bwana nitume mimi,
ili kwake
nipe injili, nipe uwezo, nipe karama, nipe roho yako kwa siku zilizobaki, nikutumikie nikiwa mwanamke mwanamume, nirudishie hadhi yangu ya kwanza. Ondoka kule nyuma ulikosimama, sogea. Wenda usione injili ya namna hii. Ni Mungu amekuleta ili akupe kilichobaki, akupe baraka zake na nguvu zake. Injili ya leo utainena, utakuwa na uwezo ambao hujapata tangu ulipokuwa mtumishi. Katika jina la Yesu. Tazama, na mkono wa Mungu umenyoshwa kutoka kiti cha enzi, umenyoshwa juu ya kila mmoja aliyejitolea hapa leo, aliyejitolea hapa leo, aliyejitolea leo atumike, aende mali zao wenyewe. Na kushukuru Mungu kwa kuwa bado nao watu walio na kiu na Injili, ili wakutumikie wewe. Wasamehe wote uwanja huu, Samehe wote uwanja mzima, wasamehe. Chukua dhambi zote, chukua yote aliyowafanya warudi nyuma, samehe yote leo. Roho ya msamaha. Baba Mungu, itika leo neno hili. Nashukuru uliposema linene neno hili. Wewe umesema hakuna watumishi leo walio na moyo wa kiu na utumishi. Mimi Mungu nimejisazia watu 7,000 katika Israeli walio tayari kunipa heshima. Na leo unao watu hapa uliojisazia Mungu, wako tayari kubeba maisha yako kwa ajili ya wengine, wakichekwa, wakidharauliwa, wakiteseka, na kuyapata yote sawa na msimamo wa injili yako. Wakakunene wewe kwa mara ya mwisho, wasambae vijiji vyote na miji yote nchi nzima, halafu ili kutambua roho zilizo tayari, zilizo kama msimamo wa Mungu. Bwana Mungu yuko hapa, najua unamsikia hali yake ya kiungu iko hapa. Hali ya kiungu inatembea hapa kumzidisha huyu anayejitahidi kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninakushukuru Mungu. Naomba jiandae sasa kukabiliana vijana na watu wazima ili kuinena habari njema, wengi wakurudie wewe, waliobaki warudi kwako, waliokuacha wakurudie wewe. Utawatumia hawa. Mungu, ninakushukuru, utakwenda pamoja nao na utakuwa pamoja nao, utawajaza karama 9 hata roho 7. Uwezo wa Mungu utawatangulia. Mungu utalinda maisha yao. Asante kwa kuwa hutawaacha kamwe. Mungu huyu amekubali kusema nitume mimi. Nimtume nani? Nitume mimi. Nipo tayari. Sasa nyosha mkono wa vike silaha na kaa la moto katika vinywa vyao. Jina lako ulibariki Mtakatifu. Asante kuwapokea. Asante, hata matatizo yote yamekwisha. Neno la leo ni muhimu, ni muhimu kuliko yote yanayotukalisha kwenye majani haya, kuwaendea wengine walio bado kusikia, ambao mwisho wanaenda kufa hukumuni, wanaenda kutupwa jehanamu. Nani awaendee sasa? Ni hawa leo uliowachagua. Siku ya leo ihesabie haki na ulete majibu kwao wengi waliopo hapa. Lete majibu hata ya matatizo ya maumivu na magonjwa yao. Waponye, wabariki, waokoe na hatari mbalimbali, kusudi waende na umekwisha wapokea na kusamehe makosa yao na dhambi zao, katika jina la Yesu Kristo aliye, jina la Yesu Kristo hai aliye hai. Yesu msalaba wako sasa nimejifi. Inua mkono wako juu. Mimi kila mtu mahali alipo, inua mkono juu. La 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 ba la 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 ba la la Sala hii, e Mungu niko tayari. E Mungu niko tayari. Nakubali kuyaleta maisha yangu. Nivike tu silaha ajili yangu. E Mungu, umenisamehe. Naweka mikono juu yako kama Bwana alivyoniruhusu na mimi. Bwana akutumie, akutumie, akutumie tangu leo. Na usiku wa leo fulika na unene kwa lugha, na utajazwa roho na nguvu za Mungu. Na hata kabla ya kwenda nyumbani, wengine mkipenda mtaingia kanisani. Nenda huko ukadai haki sasa ya utumishi. Mungu akupe uwezo gani? Kwa dakika 5 au 10 tu ndani ya hekalu utaingia, milango itakaa wazi, ukalie humo kwa dakika 5 au 10. Baadaye ondoka, nenda nyumbani. Na usiku wa leo utakuwa usiku mwema hujauona, maana maneno ya leo ndiyo yamgusayo Mungu kuliko yote, kuliko yote unayoweza kuhubiri. Maneno ya Injili kuwaokoa wengine, kuwaandikisha majina yao mbinguni, ni kuyauza maisha kwa Yesu yetu wa Tanzania. Ninakushukuru Mungu kuwasikiliza. Bishop, njoo mshukuru Mungu. Baba Mungu, katika jina lako tunakushukuru Bwana wetu na Mwokozi kwa ajili ya maneno yako matamu, maneno ya hekima ndani ya mtumishi wako uliyemtumia. Na sasa Bwana, watu wako wengi wamekimbia, wamekuja kwako, wamejisalimisha kwako na wameona ya kwamba ni kweli huduma hii umeweka mioyoni mwao, na ninaomba wabariki wote kwa jina la Yesu. Yule mwanao aliangikwa pale msalabani, ukamwambia, ukawaambia, na sasa watu wameinua mikono, wamekubali wito wako na watakwenda kwa Yesu Kristo Bwana wetu na Mwokozi. Usiku wa leo utakuwa mwema, utakuwa usiku wa baraka kwa watu wote waliokusikia na wanaokutazamia. Mungu wangu, asante kwa Roho Mtakatifu. Simama katikati ya watu hawa waliojitoa kuja kwako kwa ajili ya wengine. Asante Mungu wetu, wabariki wachungaji, bariki mtumishi wako, bariki makutano haya yote, ninawaweka wote waliokusikia mikononi mwako katika Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.
Tulia mahali ulipo, tulia hivi kuitenda kazi yako timilifu iliyo njema. Jina lako Yesu Kristo, kwa kuamsha nia za watu wako. Asante kwa kutukumbusha matendo yako Baba. Ninakutukuza kwa mtumishi wako kwa kumkumbusha pia roho yake leo, kutukumbusha watu juu ya wajibu wetu. Libarikiwe jina lako Baba. Sante kwa upendo wako, sante kwa kutufunika, sante kwa nguvu zako, sante kwa kujipatia watu wako, sante kwa sababu utakuwa na watu wako daima, sante kwa sababu utasema nao, sante kwa sababu utawawezesha, sante kwa sababu utawatia nguvu, sante kwa kuwa Bwana utawalinda kila watakakopita, sante kwa roho yako kuu itakayojukua juu yao Bwana. Libarikiwe jina lako takatifu, jina zuri tulipendalo, jina la Yesu Kristo. Na uliobaki wa kuwakusanya wengi kuwaleta katika utumishi wako. Ninakushukuru Mfalme nikisema asante katika jina lako Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi wetu.